Haraka za wapi?
Unaona, nimepata saizi report. Unasikia huyu mwanamke wangu huyu Trufena, sijui nilimkosea nini. Eh? Amenifanya mpaka nimekaa ni kama nimelaniwa. Huyu mwanamke tulizaa naye vizuri huyu mtoto. Sasa saizi mtoto ameangukia bahati. Silas Wafula ameangukia bahati, anaoa mtoto wa kitajiri. Saizi Trufena amebeba kichwa yake, ataki mtoto wangu aoe huyo mtoto wa kitajiri. Ndio sasa nataka niende nifike huko. Leo watajua mimi ndio baba ya Silas, baba yake mzazi, baba wa kumzaa.
Hapana mzee, usiende huko na vurugu. Hebu weka kwanza vyombo chini tuongee vizuri.
Unajua niko na haraka. Ndio nataka nikimbie nifike huko.
Ama ni Magindo amefanya Rufina abadilishe mawazo.
Maki, unaona sasa huyu mwanamke mimi nilimkosea wapi? Yaani unajua huyo mtoto Magi ni damu mbaya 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 mbaya. Unaona miaka 17 yenye ilipita wakati tuliachana huyu mwanamke, aka kasichana kalikuwa baba yake ni mlevi, mwizi. Yaani hakuna mtu wa maana hapo, ni mwizi na ni mlevi, anajulikana kijiji mzima. Sasa ndiye anataka mtoto wangu Silas aoe Magi. Unaona vile anataka kunipotezea baraka. Sasa anaoa huyo mtoto wa nini? Aoe mtoto wa kitajiri. At least hata mimi nipata naweza nikapata hata ka plot.
Mzee bana, hiyo sio vizuri. Unajua wewe Rufina anafanya kitu kibaya sana. Ajui wewe babake mtoto bado uko hai na wewe ndio unafaa usimamie kila kitu. Yeye anapangaje mambo ya mtoto?
Mali ya William, mimi sasa hizi nimeingia kwa mali ya William. William tutagawania mali katikati kwa sababu yeye ni mzazi, mimi ni mzazi. Yeye ni mzazi wa hii upande mwingine, mimi ni mzazi wa upande huu. Hiyo mali tunagawania katikati. Na hata mimi ndio mzazi wa kijana. Unaona mimi nataka nipate mali nyingi. Lakini sasa huyu mwanamke anataka kunitoa kwa baraka kama hizo. Anataka mimi nipote nikufie hapa.
Na unajua ndio maana nilikuambia wewe unafaa ukae karibu sana na Silas.
Ni ukweli.
Huyu Rufina
Lazima mimi ndio baba yake mzazi. Mimi ndio baba ya Silas. Silas hata jina hii ya pili niliita babu yangu Wafula. Anaitwa Silas Wafula. Na hata ukimwangalia mapua, ukiangalia akili yake exactly iko kama mimi. Si mimi nilianza na kazi ya ukapenda. Sasa hizi yeye anafanya ukapenda. Mimi ni baba yake mzazi. Kwanza kazi ya ukapenda ni ya kurithi. Hiyo ni ya damu. Sasa mtoto wangu hawezi tolewa kwa baraka.
yeye amefanya kitu kibaya sana. Kwanza ulifaa uende huko asubuhi. Mbona bado unafanya nini hapa?
Hiyo haiwezi. Mimi nakasirika sana. Sasa ile kitu tutafanya. Mimi niko na tutaenda na wewe.
Kwa Rufina?
Naenda kwa Rufina sasa. Rufina atajua bwana yake bado niko hai. Ama unipeleke.
Hapana.
Si ati naenda na fujo. Mtoto ni wangu na mimi ndio naamua mtoto anaoa wapi, na nilishaamua. Nilikuwa nimeshaamua kitambo. Mtoto anaoa mtoto wa William. Boss William ndio mtoto wake, tunaoana, ndio mali tugawanie katikati. Lakini hiyo tabia senda kumwinyanga kumwina kutawe.
Sasa
Mimi nimeteseka miaka zangu zote na imefika mwisho wa mateso yangu. Mungu ametokea yeye mwenyewe, hata hajatuma mtu. Amekuja direct, amepitia kwa mtoto wangu. Mnataka mimi?
we fanya hivi mzee, we enda uongee na Silas ukuje naye hapa. Sasa hapa kwako bado tunaweza fanyia hiyo harusi. Na hata Rufina akikataa, mimi naweza kuwa mamake Silas.
Haina shida, wacha nikimbie kwa nifike. Sasa ni hizi vitu niingizie hata kuku zangu ingize.
Hizi usijali, mimi nitakuwekea ndani.
Okay sasa.
Enda kimbia tu. Huyu Rufina hajui mwaka huu lazima tupate pesa na tuchezee aje.
Oya, manze si umenibamba venye umekam.
Oya. Lazima tu ningekam. So unajua like tulimake agreement.
Ai, manze sikuwa naamini kama unaweza fika ghetto.
Nakuja tu.
Ai, manze umenibamba, umenibamba jo. Haya, anyway. Unacheki huyu beshte yako Brenda.
Amefanya
Brenda amechachisha man.
aje sasa?
Ai, huyu dem ako na udu, si demo tunaweza fanya naye biz.
Amefanya nini?
Sikiza. Brenda amekunywa Glenfiddich mzinga moja, ati imemlewesha dem sasa ako na ma feelings sijui manini, amejibeba hadi kwa kina Lui.
Ameenda kuchoma.
Sema kuchora fomu huko, amechora vibaya sana, ameharibu kila kitu.
What do you mean?
Ah, wewe unauliza aje? Hii ghetto mzima nakwambia story za hizi ni Brenda venye amelewa manze udema ai. Udema ana form yake ni chafu.
I think tutafanya naye job. Ama tumweke kando.
Wewe fanya hivi, hakuna cha kumweka kando. Unajua tukimweka kando atajua. Unacheki? Sasa inabidi tucheze wewe ucheze kiwewe na sisi tucheze kisisi. Wewe msikizie pande yake. Usimuoneshe ati tumejua alikuwa kwa kina Louis, jua akijua italeta ma issues. Wewe msikizie tu, cheza tu naye chini ya maji.
Okay, niko na idea. Brenda, tujifanye like hatujui ni nini imehappen.
Si ndio hiyo basi.
But tukuwe tuna like tunamweka kwa vipimo fulani ya.
Underground chini ya maji.
Ndio tupate information yake, lakini kwetu akitutuma tunacheza chini.
Si ndio hiyo sasa? Hapo basi ndio umeongea, ashukulie uzito.
Isha.
Si ndio hivyo?
Chini.
Unajua vitu kama hizi nafaa tuzipeleke hivyo mtaratara, unaniget? Hakuna pa cha kulalia masikio cause huyu dem inafaa tucheze na yeye venye anataka. Yeye anawezaje enda huko anapararisha form?
Ai, hiyo.
Na venye kwanza unajua mzee William anakuanga na maishu mbaya mbaya. Kwa sasa ndo nakuaminia. Unajua hata ndo nilisema siwezi lala na hii story, lazima nikwambie nikuchapie cause nilikuwa najua obvious hauna form.
Ni sawa, usimimind.
Hey manze. Hey manze. Ye, mimi hata sijui niseme aje. Nasikia tu nimebambika mbaya. Sana.
Yaani nilikwambia na nikaagree. Lazima nikukampenie.
Anti huyu manze mimi nakuaminia wewe, nakuaminia mtu wangu.
Sasa ni hivyo, alafu niambie inakuwaje form?
Ah, form ni hivyo hivyo tu, kutulia tu hapa home kiasi. Unajua siku hizi nacheza chini ya maji.
He baba, karibuni, habari yenu? He, karibuni tena kwa Maria Remix. Ndio huyo mimi amerudi. Na anawapenda sana na anawakaribisha tena. Na mkitaka angalia Citizen TV kila jioni saa 1:30. Na familia yako yote. Na angalia nyinyi yote mpaka nguo na nguya, kama ako karibu na familia mzima. Na ukitaka weka tena ng'ombe ndani. Na weke punda, na chunga punda atagonga wewe. Asi hata kuku ako ndani na watch. Kuku ako ndani tayari. Na kwa anakaribisha nyinyi na anawapenda sana kwa Maria Remix. Wakitaka kuna kitu ya red ataroka hapo. Anaitwa subscribe. Subscribe. Alafu akisubscribe hiyo ataroka kengele. Na hapana ya ng'ombe kong kong, hapana. Ataroka kengele anafinya. Sasa akifinya ataona mpaka komedi zetu. Sisi ameweka hapo ndani. Na anawapenda sana kwa support yenu. Tunawashukuru sana. Hata sijui ndawapea nini. Niwapee nini? Niwapee kuku ama mbuzi? Anakuja na mbuzi. Anakuja na mguu moja tu, hapana kuja na mbili. Sasa na anawakaribisha tena sana, na mimi nawapenda na anawakaribisha. Na mkitaka tena mubarikiwe. Mpaka kiateka akifika kwako anakimbia. Anachukua kifuli nne ndio uende ujenge kwako. Asante. He baba.
Sele, Sele. Mbona unakuja bila kunipigia simu?
Mimi napiga simu yako nasikia na Marija.
Sasa simu ikikwambia busy, lazima ukuje mpaka mahali peniko.
Lazima mimi nakuja juu nakuja kwangu. Anakona bisi na hapa ni kwangu, mimi nakuja. Nakuja leo, nakuja kesho, nakuja hiyo siku ingine, hiyo kesho ingine.
Selea. Inatakana ujue wewe ukienda nyumbani, sisi wazee tukibaki hapa town, mpaka lazima tukue na spare parts. Body maintenance. Na hawa ni body maintenance wangu. So wewe inatakana ile siku unakuja unaniambia. At least nafagia kwamba na watoto, sio unakuja unawakuta hapa.